Hali jinsi ilivyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa sasa hivi ni kama hakuna maelewano fulani hivi, na yote haya ameweza kuyazungumza Zuchu kupitia kwenye Instagram page yake. Zuchu amedai kwamba Nasibu amekuwa akimzingua mara kwa mara na ndiyo maana amekuwa akikasirishwa mno na mambo yake ambayo amekuwa akimfanyia. Ni mambo yapi? Basi kaa nasi hapa hapa wala usitoke. Cha msingi wewe ili uweze kupata habari kama hizi kila siku na maendelezo ya habari hizi, subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kugusa alama mbili za kengele, na ukishafanya hivyo moja kwa moja umeshajiunga nasi na habari kama hizi nyeti za burudani utazipata hapa hapa kila siku. Sasa mimi ni kuelekeze zaidi jinsi ambavyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mahusiano yao ni yapata takribani sasa naweza nikasema unaelekea mwaka wa pili ama watatu hivi. Licha ya kuwa hii ni kama historia fulani nzuri kwa penzi la Zuchu na Diamond. Tukiangalia kwenye mazuri na mabaya, kwa sababu kitu chochote lazima utakichambua kwa mazuri pamoja na mabaya yake. Kwa mazuri tukianza nayo, utaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia mambo mengi Zuchu. Katika mahusiano ya nyuma ya Diamond Platnumz mengi ambayo tumeyashuhudia, huenda hakuwa anafanya kama hivi ambavyo anamfanyia Zuchu, hasa katika masuala mazima ya kuenjoy, kumfanya bebi wake aweze kuenjoy zaidi, bebi wake aweze kufurahia penzi lake na mahaba yake. Tuliona aliweza kumpeleka outing kule French, wakaenda kuenjoy, lakini pia alipoenda South Africa wakaenda kuenjoy kwenye ma air balloons yale, enjoyment za hapa na pale, bata la kutosha, kitu ambacho Diamond hatukuona akikifanya kwa mabebi mamas wengine waliopita. Labda walikuwa wanafanya lakini walikuwa hawaposti. Lakini pia hilo ukilitazama sio rahisi kwa mastaa kuweza kwenda sehemu ambapo ni pazuri luxury, alafu wasipige picha.